Dalilu rabi, dalili ya nne, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man jarra thawbahu khuyala, yule ambaye atarefusha nguo yake kwa majivuno, lam yanzur Allahu ilayhi yawm alqiyama, Allah hatumtazama yeye siku ya Kiyama. Je, Allah hatumuona? Manake Allah hatumtazama, manake atakuwa hayupo kwenye uangalizi wa Allah, manake Allah atakuwa hamuoni hata yuko wapi. Manake hapa hatumwangalia nadharu rahma, sawa, nadharu rahma, wa illa la ya'zubu anhu mithqalu dharra, hakifichikani kwake yeye Allah tabaraka wa taala hata kile chenye uchembe cha dharra hakifichikani kwake yeye. Kwa aliposema kwamba lam yanzuru Allahu ilayhi yawm alqiyama, maanake hatomwangalia katika nadhru rahma. Sawa jamani? Naam. Faqalat Ummu Salama, mama Salama, Ummu Salama akasema, fakaifa yasna'u an-nisa'u bidhuyulihinna, vipi wafanye wanawake kwa mikia yao wanaiburuta? Wanawake maguo yao nyuma yanaburuta, vipi na wao hawa? Qala, akasema, yurkhinihi shibra, na waburutu wazidishe shubiri moja, waburuze shubiri moja. Qalat, akasema Ummu Salama, idhan tankashifu aqdamahunna, ikiwa bado inadhihiri miguu yao, washaburuta nini shibri moja, lakini bado inakaa wazi miguu yao. Qala, Mtume akasema, yurkhinihi dhiraa, basi na waburuze dhiraa moja, wala yazidna alayhi, na wala wasizidishe, wala yazidna alayhi, wala wasizidishe. Naam. Sisi tunazungumza masuala ya uso, Sheikh anatuletea masuala ya nini? Ya miguu. Twendeni hivi kwa maneno kwanza. Niulize swala, kwani miguu na uso upi una fitna? Uso. Ikiwa uso ndo una fitna, vipi sheria hii ije ikataze mwanamke kuonekana nyayo zake, halafu ije imruhusu mwanamke kuonekana uso wake? Inawezekana? Haiwezekani. Mwanamume hashughuliki na kuangalia mguu ambao kwamba ni nyayo. Tukisema mguu tunakusudia nini? Aqdamahunna ni nini? Nyayo zake. Hashughuliki, anashughulika yeye na uso. Ikiwa mwanamke amegombezwa, karuhusiwa yeye azidishe shubiri, bado azidishe dhiraa, manake dhiraa moja na shubiri moja, wala yazidna alayhi, wala yazidna. Vipi kwake yeye miguu ambayo haina fitna kubwa ikatazwe asidhihirishe, uso ambao una fitna kubwa aruhusiwe kudhihirisha? Fa fi hadha alhadith, imefahamika katika hadithi hii dalilun, kuna dalili ala wujubi satri qadami almar'a, juu ya uwajibu wa kustiri nyayo za mwanamke, wa annahu amrun ma'lum, na jambo hili ni amri, ni jambo lenye kujulikana inda nisai sahaba, katika wanawake wa kisahaba radhiyallahu anhu. Walqadam aqallu fitna min alwajhi, si ndio jamani? Na ndio maana ukiangalia Ummu Salama wakati man jarra thawbahu khuyala lam yanzur ila fa kaifa yasna'u an-nisaa bidhuyulihinna, vipi wanawake? Kwa sababu ni jambo lenye kujulikana kwamba wanawake wao wanarefusha. Je, si hatuingii katika dhambi hii? Sawa? Kwa anauliza anasema wa annahu amrun ma'lum, jambo hili lenye kujulikana inda nisa'i sahaba, katika wanawake masahaba radhiyallahu anhum. Walqadam aqallu fitna min alwajh, na qadam miguu fitna yake ni ndogo kuliko uso. Walkafaini bila raibi, bila shaka yoyote. Naam, fatanbihu bil adna, basi kuwekwa tanbihi kwa kitu kilichokuwa duni, tanbihun ala ma fawqahu, basi ni tanbihi ya kile ambacho kipo juu. Sawa sawa na mtu anakwambia nitakupiga, alafu anakwambia vipi, utanipiga mimi? Kamuulize baba yako. Maana yake nini? Baba yako hawezi kunipiga, maana yake nini? Wewe mimbabi aula, ikiwa baba yako hawezi kunipiga utaweza kunipiga wewe? Ndio maana yake. Sawa? Kwa fatanbihu bil adna tanbihun ala ma fawqahu, maneno pige mstari hayo. Tanbihi ya kitu kilichokuwa duni basi ni tanbihi ya kitu kilichokuwa kikubwa, kwamba kweli fitna ya nyayo ni ndogo ikatazwe, ije iruhusiwe fitna ya uso ambayo ni kubwa. Kitu hichi haiwezekani kwa sheria yetu iliyokuwa ni haki.
Wa ma huwa aula minhu bilhakam. Sawa? Kwa fatanbihu bil adna, basi tanbihi ya kitu kilichokuwa duni, tanbihun ala ma fawqahu, ni tanbihi ya kilichokuwepo juu yake. Wa ma huwa aula minhu bilhukm, na kile kilichokuwepo juu yake zaidi katika hukumu. Kwa fatanbihu bil adna, tanbihi ya kitu kidogo, tanbihun ala ma fawqahu, hiyo hiyo ni tanbihi ya kile ambacho kipo juu yake. Kaida hii tutaitumia mpaka kwenye nini? Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Naam, hapana, hatuwezi kuitumia kule. Naam. Wama huwa aula minhu bilhukm, na kile kilichokuwepo zaidi katika hukumu wa hikmatu shar, na hikma ya kisheria, na hikma ya kisheria. Taaba, inakataa nini? Ayujiba, kumwajibisha mtu, satra, kusitiri, ma huwa aqallu fitna, kile ambacho kina fitna ndogo, wa yurakhis, halafu kikaruhusu, fi kashfi, kuweka wazi, ma huwa a'dhamu minhu fitna, kile ambacho kwamba kina fitna kubwa. Fa inna hadha min at-tanaqudhi wallah, hili ni jambo lenye faini, lenye kupingana, almustahil, lisilowezekana, ala hikmati llahi, katika hikma ya Allah, wa shar'ihi, na sheria ya nani? Na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna dakika 10. Wadalilu alkhamis, dalili ya tano, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sala na salamu ziwe juu yake, anasema idha kana liihdakunna mukatab, itakapokuwa kwa mmoja wenu kuna mukatab. Ni nani mukatab? Ni mtumwa ambaye umeandikiana naye. Bana, ukiniletea 100,000 kwa utakuwa huru. Shaandikia, basi mwachie muda akafanya nini huyo? Katafute. Idha kana liihdakunna mukatab, itakapokuwa kwa mmoja wenu ana mtumwa ambaye ni mukatab, wa kana indahu, na akawa mtumwa anacho yeye, ma yuaddi, ambacho ameshakitimiza. Mimi mtumwa umeniambia nikuletee 100,000, nishakuletea 50,000, basi faltahtajib minhu, ajifanyie hijabu kwa bwana wake, kwa sababu huyu sio bwana kamili, huyu ni nusu nusu bwana. Mnanielewa kwamba huyu ni mtumwa, huyu ni mtumwa, ili nikuache huru mimi. Asema fakatibuhu in alimtum fihi khaira, si ndio? Nishakuandikia, niletee 500,000 mimi ili nikuache huru, niletee 500,000. Umeenda kufanya kazi, kushanipa mimi 250,000, bado 250,000 ili uwe huru. Mazali kashatoa huyu, huyu ni nusu mtumwa, ni nusu huru. Basi mtumwa huyu anatakiwa faltahtajibu minhu, ajifanyie hijab kwa bwana wake. Rawahu al-khamsa, hadithi ametaja na Imamu watano, illa an-Nasa'i, sahahu Tirmidhi, Abu Isa al-Imam Tirmidhi hadithi amesahihisha. Wajhu dalala min hadha al-hadith, sura kuitolea dalili hadithi hii, annahu yaqtadi, kwamba inahukumia, anna kashfa sayyida, kwamba kukashifu bwana, kukashifu bwana wajha, uso wake, liabdiha, kwa mtumwa wake, jaizun, ni jambo lenye kujuzu, maadama fi milkiha, muda wote atakapokuwa ipo katika nini, ipo katika milki yake. Atakapokuwa huyu mwanamke huyu ndio bwana, huyu mwanamke ndiye bwana, na huyu mwanamume ndio nani? Ndio mtumwa. Huyu mwanamume huyu kaambiwa ni mukatab, kashaleta nusu malipo. We mwanamke ambaye ni bwana huu, wewe sasa hivi bwana usijiachie moja kwa moja, lazima ufanye nini? Ustiri. Sawa eh? Naam. Wajhu dalala min hadha alhadith annahu yaqtadhi, kwamba inahukumia, anna kashfa sayyida, kwamba kukashifu bwana wajaha, uso wake, kukashifu bwana wajhuha, uso wake, liabdiha, kwa mtumwa wake, jaizun, jambo lenye kujuzu, maadama fi mulkiha, muda wote ambao yupo katika milki yake. Fa idha kharaja minhu, atakapotoka sasa, wajaba alayhi alihtijab, itawajibika kwake yeye kufanya nini? Kujifanyia hijab, liannahu sara ajnabia, kwa sababu amekuwa ni nani? Amekuwa ni ajnabii wake. Fadalla ala wujubi ihtijabi almar'a, Ikawajibika juu ya uwajibu wa kuifanyia hijabu mwanamke ani rajulil ajnabi, juu ya mwanamume aliyekuwa ni nani? Aliyekuwa ni al-ajnabi. Hapa idha kana li ihdakunna, itakapokuwa kwa mmoja wenu nyinyi wanawake, khitabu wa mabwana nani? Wanawake. Kwa wanawake ndio nani? Ndio mabwana. Mukatab, ana mukatab, mukatab ni mwanamme. Wa kana indahu ma yuaddi, akawa huyu mwanamme, mwanamme ni nani? Mtumwa, anacho kile ambacho amekitanguliza. Faltahtajibu minhu, basi wewe bwana jifanyie hijabu. Wajhu dalala min hadha alhadith annahu yaqtadhi, inapelekea anna kashfa sayyida, kwamba kukashifu mwanamke wajua uso wake, liabdiha, kwa mtume wake, jaizan, jambo jaiz, jambo la kujuzu, maadama fi mulkiha, muda wote ambao yupo katika nini? Katika miliki yake. Fa idha kharaja minhu, atakapotoka katika miliki yake, wajaba alayhi alihtijab, tawajibika kwake yeye kujifanyia ihtijab, li'annahu sara ajnabia, kwa sababu ameshakuwa nani? Ameshakuwa ajnabi wake. Fadalla ala wujubi ihtijabi almar'a, hadithi ikaonyesha juu ya uwajibu wa kujifanyia hijabu mwanamke, ani rajuli alajnabi, kwa mwanamume aliyekuwa ni alajnabi. Kwa faltahtajib minhu, faltahtajib minhu. Toa ile sio mashaka, mtoe ile sio kutia mashaka, maisha yenyewe sio. Ad-dalilu sadis, dalili ya sita, an Aisha radhiyallahu anha qalat, afwan, kwanza msiruhusu msikitini kucheza watoto kama hivi, hasa wa kike. Dunia sio sasa hivi, sawa eh? Sasa katika mtoto kashapata mitihani mbali huko, kakimbilia hapa, kaja zake hapa, anashikwa wapi? Msikitini. Kwa katika jambo la usalama, sio katika jambo la sawa. Ukimwona mtoto ikiwa wa kike au wa kiume anacheza, huyo wa kiume sema sana, lakini mtoto wa kike mtoeni, msimbakishe hata kidogo. Dunia sio sawa eh? Naam, barakallahu fikum. Ad-dalilu sadis an Aisha radhiyallahu anha qalat kana ar-rukban, walikuwa wasafiri, ilikuwa msafara, yamuruna bina, inapita kwetu sisi, wa nahnu muhrimat, hali ya kuwa sisi tumefanya nini? Tumehirimia. Wa nahnu muhrimat ma'a rasul, hali ya kuwa sisi tumehirimia pamoja na mjumbe wa Allah. Fa idha haduna, basi wanaume watakapotupitia sisi, sadalat ihdana, anaziba mmoja wetu, jalbabaha, ile jalbabu yake, ala wajhiha, katika uso wake, min rasiha, katika kichwa chake. Fa idha jawazuna, watakapotupita, kashafnahu, tunaifungua, tunaacha nyuso wazi. Kana rukbani, walikuwa wasafiri, ilikuwa misafara, yamuruna bina, ikitupitia sisi, wa nahnu muhrimat, hali ya kuwa sisi tumehirimia, maa rasuli, pamoja na mjumbe wa Allah. Fa idha hadhuna, basi wanapopita pale kwetu sisi, sadalat ihdana jalbabaha, anaziba mmoja wetu jalbabu yake, ala wajiha, katika uso wake, min rasiha, katika kichwa chake. Fa idha jawazuna, wakati wanapotupita, kashafna, tunafanya nini? Kashafna, tunafanya nini? Tunafunua zile nyuso zetu, tunakaa nyuso wazi. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah. Fa fi qawliha, katika kauli yake aliposema fa idha jawazuna, pale ambapo wanapotupita sisi, tani arrukbana, anakusudia wale wasafiri, pale ambapo kwamba wanatupita sisi, sadalat ihdana, anaziba mmoja wetu jalbaba, ile jalbabu yake, ala wajia, katika uso wake. Dalilun, hii dalili ala wujubi satri alwajhi, juu ya wajibu wa kustiri uso. Lianna almashru'a fi alihrami, kwa sababu kilichowekwa sheria katika ihram ni nini? Kashfuhu, kuweka wazi uso. Falaula wujud mani, lao kisingalikuwepo kizuizi, qawiyun, chenye nguvu, min kashfihi, ya kuweka wazi uso, hinaidha, wakati huo, la wajaba baqauhu makshufa, basi uso wake mwanamke ungalibakia uko wazi, kwa sababu ndio amri, si ndio? Mwanamke amekatazwa katika akishahirimia kufunika nini? Kufunika uso wake. Falaula wujudu mani, lao kisingalikuwepo kizuizi. Kizuizi nini? Kizuizi kwa nini? Kuwepo kwa wanaume ndio kizuizi, sawa? Lau kama hawa si wanaume hawa, Kwa falaula wujudu mani, lau kama kisingalikuwepo kizuizi qawiyun chenye nguvu, min kashfihi, cha kukashifu, hina wakati huo, la wajaba baqauhu makshufa, basi wangalibakia nyuso zao ziko wazi. Lakini kuna kizuizi, kizuizi wenyewe ni nani? Wanaume al-ajnabi, ndio maana wakawa wanafunua na kufunika. Wa bayanu dhalik, na ubainifu hayo, anna kashfa alwajhi, kwamba kuweka uso wazi, fil ihram, katika ihram, wajibun ala nisa, ni jambo la wajibu kwa wanawake, inda al-akthar min ahli al-ilmi, katika kauli ya wengi katika ahli al-ilm. Wal wajib, na wajibu, la yuariduhu, haupingani, illa ma huwa wajibun, isipokuwa kwa wajibu mwenzake. Wajibu haupingani isipokuwa kwa wajibu wenzake. Kufunika uso muhrima ni jambo la wajibu, sawa eh? Lakini kadhalik, afwan, sio kufunika uso, kuwacha wazi uso muhrima ni jambo la wajibu, lakini kufunika uso kwa mwanamke ambaye si muhrima ni nini? Ni wajibu. Ina maana wajibu mbili zinafanya nini? Zimegongana, wajibu mbili zimegongana. Falaula wujuba alihtijab, lau si wajibu la, falaula wujubu alihtijab, lau si wajibu wa kujifanyia hijabu, wa taghtiyatul wajh, na kujifunika uso, anil ajanib, kwa wanaume wa kando, masaqa, basi isingali juzu tarkul wajibi min kashfihi, kuacha wajibu wa kuweka wazi uso hala ihram, wakati wa kuhirimia, sawa eh? Falaula wujubu alihtijab, lau ingalikuwa si wajibu wa kuvaa hijab, wa taghtiyatul wajhi, na kuufunika uso, anil ajanibi, kwa wanaume wa kando, lau kama kungalikuwa hakuna uwajibu wa wanaume wa wanawake kufunika nyuso zao, masaha, basi isingali juzu tarkul wajibi, kuacha wajibu, min kashfihi, kuweka wazi uso, hala al-ihram, katika wakati wa ihram, sawa. Wakati wa ihram ingalikuwa nyuso wazi tu, kwa sababu ni wajibu kwa muhrim afanye nini? Aache uso wazi. Lakini vile vile kuna uwajibu wa kufunika uso wakati kuna al-ajanib. Waqad thabata fi sahihaini, na imethibiti katika sahihi mbili, wa ghairihima, na nyinginezo, anna almar'ata almuhrima, kwamba mwanamke aliyehirimia, tunha anin niqab, anakatazwa kuvaa niqabu, wal qafazaini, na kuvaa nini? Glavu mbili, kuvaa glavu mbili. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa hadha mimma yadullu, na hii ni katika kile ambacho kinajulisha, ala anna niqaba, kwamba niqabu, wal qafazaini, na glavu mbili, kana, vilikuwa vitu viwili hivi, maarufaini, ni vyenye kujulikana, fi nisai, kwa wanawake, allati lam yuhrimna, ambao hawajafanya nini? Hawajahirimia. Wadhalika yaktadhi, jambo hilo basi litahukumia, satru wujuhihinna wa aidihinna, kusitiri nyuso zao na kustiri mikono yao. Fahadhihi sittatu adilla, basi hizi ni dalili sita, minas sunna, katika sunna, ala wujubi, juu ya uwajibu, ihtijabi almar'a, ya kujifanyia hijabu mwanamke, wa taghtiyati wajhiha, na kuufunika uso wake, anir rijali alajanib, kwa wanaume wa kando, sawa. Adhifu ilaiha, na naongeza kwa kuwe naongeza katika hilo mimi adillat alquran alalba, adhifu ilaiha, naongeza katika hizi sita nini? Adillat alquran alarba, sawa. Hizi hapa sita na zile kule nne, takunu 10 adilla, itakuwa dalili 10 min alkitabi was sunna. Takuja kusoma adillatul qiyas, dalili za qiyas, adillatul qiyas. Kwa wiki inayofuata inshallah kitabu kitamaliza, kwa sababu tumekigawa nusu tayari. Barakallahu fikum. Haturuhusu muda sema swala, muda umeenda. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.